Sheria Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki, amamana kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu kipo, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo kwamba ni sahihi ipo, ambayo kwamba hatuwezi kuchukua sunna, lazima tuipimanishe na Al-Quran. Sisi hatuendi kwa maneno ya fulani na allan. Hapa inahudhurikia maneno ya mmoja katika ulama ambaye kwamba ni al-Imam al-Allama Nuruddin As-Salimi rahmatullahi alayhi, katika kitabu chake Jawharun Nidham alisema: wa rubbama ukhalifu al-mashhura wa adhkuran ma lam yakun madhkura liannani aqfu ad-dalila fa'lama lam a'tamid ala maqali al-ulama falulama istakhraju ma istakhraju min ad-dalili wa alayhi awwalu fahum rijalun wasiwahum rajulun والحق ممن جاء حتما يقبل فمورد الكل هو الدليل يقصده من لهم التحصيل فنحن حيث أمر القرآن لا حيث ما قال لنا فلان. كلام يستحق أن يكتب بمداد الذهب. Haya ni maneno ambayo kwamba yastahiki kuandikwa na wino wa dhahabu. Asema warubama ukhalifu almashhura, mara nyingine naweza kukhalifu jambo ambalo kwamba lafahamika. Wa adhkuran ma lam yakun madhkura, na nikawa nataja na kueleza mambo ambayo kwamba hayakuwa ni yenye kutajwa, nikawa nawabainisha watu ambao kwamba hakuwa wamebainishwa kabla. Wa rubbama ukhalifu almashhura wa adhkuran ma lam yakun madhkura. Kwa sababu gani nafanya haya? Kwa sababu gani napita mapito haya? Asema liannani aqfu dalila fa'lama, kwa sababu mimi nafuata dalili, lijue hilo. Lam atamid ala maqali ulama, sitegemei maneno ya wanazuoni kwamba ndio nguzo yangu. Hapana, nguzo yangu mimi ni dalili Qur'an. Liannani aqfu dalila fa'lama, yani yaja mathalan riwaya au maneno ambayo kwamba ni batil, mimi haya na yaaridh na yapinga kupitia Qur'an. Waleta riwaya ambayo kwamba yamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, mimi nakuletea aya laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir fala tadribu lillahi al-amthal, kisha wao waniambie kwamba leta dalili ya kutegemea huu msimamo wako. Sasa utaka dalili gani? Famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal, kuna nini baada ya haki ambayo kwamba ni Qur'ani isipokuwa ni upotevu? Wa man asdaqu min Allahi haditha, nani mwenye maneno ya kweli zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini hiyo ndio manhaji ya Banu Umayya. Idhan al-Sheikh al-Allama Nuruddin As-Salimi asema liannani aqfu dalila fa'lama, kwa sababu mimi nafuata dalili, lifahamu hilo. Lam atamid ala maqali al-ulama, sijategemea maneno ya wanazuoni peke yake. Falulama ustakhraju mastakhraju min ad-dalili, kwa sababu wanazuoni wamefanya istikhraj, wameng'amua walioang'amua kutokamana na dalili, wa alayhi awalu, na juu yake wametegemea. Fahum rijalun, lakini mwisho wa siku wao ni wanaume. Wasiwahum rajulun, lakini pia asiyekuwa wao ni mwanaume pia. Walhaqu mimman jaa qat'an yuqbalu, na haki kwa yoyote ile ambayo kwamba imekuja kutoka kwake inakubaliwa. Walhaqu mimman jaa qat'an yuqbalu, haki yoyote ambayo kwamba atakaileta lazima ikubaliwe. Haki huwa haiangalii aloisema nani, aloisema ni mdogo ama ni mkubwa, ni Mwarabu au ni Mfursi, mweupe ama mweusi, madhehebu haya la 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 la, haki haiangalii madhehebu. Walhaqu mimman jaa hatman yuqbalu, haki popote itakapokujia kama kweli wewe ni muumini lazima ikubali. Asema famauridul kulli huwa dalilu, matekeo ya wote, maingilio ya wote hawa na wale ni dalili. Yaksiduhu man lahum tahsilu, dalili hiyo wanaikusudia watu ambao kwamba tayari wana maarifa, si kila mjinga tu, kila mmoja, kullu man habba wa dabba, kwamba aweza kuingia katika vitabu na akaweza kuelewa yaliyomo ndani yake. Asema al-Allama, fanahnu haythu amara al-Qur'anu, sisi tufuata yale ambayo kwamba Qur'ani imeamrisha. La haythu ma qala lana fulanu, sio fulani alivyosema, hapana. Fanahnu haithu amara alquranu, sisi tufuata yale ambayo kwamba Qur'ani imetuamrisha. La haithu ma qala lana fulanu, sio vile fulani alivyotuambia. Fulani anasema hivi, lakini mbona ikataa hadithi hii? Fulani mbona ameikubali? Mbona hadithi hii wasema kwamba yamtukana Mwenyezi Mungu, mbona fulani ansahihisha? Fanahnu haithu amara alquranu, sisi tufuata maamrisho ya Qur'ani. La haithu ma qala lana fulanu, sio fulani alivyosema, hapana.
Sisi twarejee awalan ila al-Qur'ani al-Karim. Hata imma walisema kwamba maneno yetu yanapowajilieni yapimeni na nini? Na Al-Qur'an al-Karim. Mkiona yanaendana na Al-Qur'an al-Karim yachukueni, mkiyaona hayaendani na Al-Qur'an al-Karim tupeni kwenye ukuta, yapigeni ukutani, tupeni kwa daba nataka. Idhan fanahnu haythu amara al-Qur'an la haythu ma qala lana fulanu. Ndio manake Banu Umayya walipogundua kwamba watu wakirakizi katika Al-Qur'an al-Karim wao hawatopata mapitio ya kupita ili wawapoteze, walichokifanya nini? Sarafu nasa ila riwayat, wakawatoa watu kutoka katika Qur'ani kuwaleta katika riwaya. Utasikia watu, sisi ni nini? Sisi ni watu wa sunna bwana, sisi tutatea sunna. Sunna sunna, sawa, vizuri sunna, lakini bidayatan, mwanzo lazima uitetee Qur'ani kwanza kabla ya sunna, kwa sababu sunna yafuata Qur'ani. Sisi hatuikatai sunna, lakini hii sunna lazima ifanyiwe kiasi na Al-Qur'an al-Karim. Lakini lilasafi shadid, Banu Umayya wakawatoa watu kutoka katika Al-Qur'an al-Karim wakawapeleka katika khurafat. Wa hakadha watu waliowafuata, kuangalia wafuasi wa Ahmad bin Hanbal kuja mpaka kwa Ibn Taymiyyah, kuja mpaka kwa Muhammad bin Abdul Wahhab, utaona tarkizi yao ni kwa nini? Kwa kitu wanachokiita sunna. Sunna yenyewe si sunna ya Muhammad bin Abdullah, ni sunna ya khurafat na khuzabalat. Kwa sababu wao ukisoma hivi vitabu wanavyoita kutubu sunna, si kuna kitabu sunna cha Al-Khallal, si kuna kitabu sunna cha Barbahari, si kuna kitabu sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, si kuna kitabu sunna cha fulani na Allan. Haya matabu utakuta si vitabu vya sunna, ni makhazinul wahiyati wal mawdu'at, ni masto, ni maghala ya mahadithi maovu na mabatil, kama yale ambayo kwamba tuliyojadili, ndio utakuta yamejaa katika haya matabu ambayo kwamba hizo ni kutubu sunna. Kwa nini mnaotoa watu kwenye Qur'ani mwalete huku? Kwa nini msarakizi awala katika Al-Qur'an Karim? Hata mmoja katika majambazi wa Kiwahabi mpotevu mkubwa Al-Barbahari anasema katika kitabu chake ambacho kwamba alichokiita Sharhu Sunna, anasema kwamba Al-Qur'anu ahwaju ila sunnati, asema Qur'ani yahitajia zaidi sunna kuliko sunna inavyohitajia Al-Qur'an Al-Karim. Sasa kuna ukafiri zaidi ya huu? Hii ni mbinu au huu ni mtego wa kuwatega watu ili akili zao zikubali zile khurafati, kwa sababu wajua akili zao za watu zikipata nuru ya Qur'an hawezi kuyakubali yani. Ndio maana yake wakaweka yale maneno yao ili kuwatoa watu katika Al-Qur'an Al-Karim kuwapeleka huku. Kwa hivyo sisi tutarakiz katika Al-Qur'an Al-Karim, sisi tauhidi yetu tutaichukua awalan kutoka katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu ndio kitu cha mwanzo ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichotuachia kabla ya vitu vingine. Baada ya utangulizi hunu,